Makamu mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Profesa Idrisa Ahmad Rai, akizungumza na makamu wa rais wa taasisi ya China National Research Institute of Food and Fermentation Industries, Profesa Huang Yutong, amesema fursa hiyo itaenda sambamba na ukuaji wa sekta ya utalii kwa kupata wataalamu kutoka vyuo hivyo. Profesa Rai ameongeza kuwa SUZA kupitia kitivo cha chuo cha utalii Maruhubi kitahakikisha kinatoa mafunzo katika kada mbalimbali za utalii kwa kutambua kuwa kuna mahitaji ya mafunzo hayo kwa wafanyakazi wengi wanaoifanyia kazi sekta ya utalii hapa nchini.
Support the government mission. The current president wants Zanzibar to be a center of excellence in higher education. Now, you can't be a center of excellence in higher education if you only focus in area of teacher training only. You have to be a comprehensive to provide the service to the region.
You don't need the whole China.
No, we don't need. We don't need whole China.
We Zanzibar, we are a very, very, very small country.
We don't need whole China. Yeah.
We only have part of China, but it should be best part of China.
Focus. Yeah. Yeah.
That's enough for us.
Naye makamu wa rais wa taasisi ya China National Research Institute of Food and Fermentation Industries kutoka nchini China, Huang Yutong, amefurahishwa na mikakati ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika kutoa elimu na kuahidi kushirikiana zaidi. Amesema ushirikiano kati ya taasisi hizo utaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa katika kufikia lengo la serikali la kutoa mafunzo yatakayoinua sekta ya utalii. Wakati huo huo, Huang Yutong ametembelea taasisi ya kilimo Kizimbani na kupata maelezo kutoka kwa mwalimu wa taasisi hiyo Fum Algaru kuhusu hatua zinazochukuliwa katika kuimarisha mazao ya viungo kwa maendeleo ya sekta ya utalii.
Is used worldwide for the manufacturing of perfume called Chanel, Chanel number 5 perfume worldwide.
Hello China. Hello. Hello China.
Hello.
Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.